Ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu atakupigania hata kama hujui. Kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 11, Biblia inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Sema, kama mtu asemavyo na rafiki yake. Unaona? Kisha akageuka akarejea hata malagoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Joshua alikuwa ni CGM, amekaa karibu na Musa, anasikia namna ambavyo Musa anaongea na Mungu, kama ambavyo mtu anaongea na mtu na rafiki yake. Biblia inaposema uso kwa uso haimaanishi kwamba alikuwa anamuona uso, lakini utukufu wa Mungu ulikuwa umefunika pale. Halafu anasikia sauti kwa karibu, anajibizana naye, anasikia kama mtu anaongea na rafiki yake. Mstari wa 14 hadi 15 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Maana Mungu amemwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe. Halafu Musa akasema, uso wako usipoenda pamoja nasi, hapa tulipo hatutoki, usituchukue. Tunatamani uso wa Bwana, uso wa Mungu uende pamoja nasi. Kila tunaolifanya, uso wa Bwana ututangulie mbele yetu. Lakini hayo yanatimia ikiwa Mungu atafanyika kuwa rafiki yetu. Mungu akiwa rafiki yako, kila unaolifanya uso wake utakutangulia. Kila unaolifanya, unataka kufungua mradi, unataka kupeleka mtoto shule fulani, unataka kufanya hiki, unataka kusoma, unataka jambo fulani, kujenga, kununua, yani uso wa Mungu utakutangulia. Na kwa sababu hiyo kila unaolifanya utaliona kuna wepesi, kwa sababu Mungu wetu amekutangulia. Hiyo ni faida mojawapo ya Mungu kuwa rafiki yako. Daudi, hata Sauli mfalme alimwogopa sana. Kwa nini alimwogopa? Alimwogopa Daudi ambaye alikuwa ni mdogo, kwa sababu Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Mtu akiwa rafiki wa Mungu anatisha, kwa sababu wanaopanga mabaya kwako kila wakipanga hawafanikiwi. Wafanye kwa siri ama kwa wazi, hawafanikiwi. Na hata mwisho wao unakuwa mbaya, kwa sababu wanaposhindana na wewe wanashindana na Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura 18, Biblia inasema Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Tamani Mungu awe rafiki yako. Oh, haleluya. Kiwa rafiki wa Mungu kuna faida.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu hapa.